Kuna jambo moja. Jambo la kwanza tunapoangalia mama ni nani. Mama ni mama ambaye kwamba huwa wakati watoto wamepatwa na shida, mama huwa yuko mahali pale kwa sababu ya kuwapa faraja. Wakati watoto wamedhulumiwa labda na mama zao, mama yuko pale kuwapa faraja ama kuwafariji ama kuwaliwaza. Manake mama ni mtu ambaye moyo wake unapaswa kuwa na huruma. Lakini tunapoangalia Mama Suluhu tunashangaa, tunajiuliza kweli huyu ni mama ama ni mwanaume aliyevishwa nguo za kike tu kwamba ni mama? So na hata mimi naomba sana kwamba Watanzania ni vizuri kuchunguza Mama Suluhu, kweli huyu ni mama ama kweli si mama. Ikiwezekana ni vizuri kwamba madaktari ambao wako pale waweze kufanya labda utafiti wao, wajue kama huyu ni mtu ni mwanaume ama ni mwanamke, kwa sababu ndio katika maumbile yake anaonekana katika kwamba ni mwanaume hata katika mavazi, lakini katika matendo yake kabisa huyu ni mwanaume kabisa, si mwanamke, ni mwanaume, kwa sababu roho aliyopatiwa ni ya kinyama, si roho ya mwanadamu, amepatiwa roho ya mnyama. Na ukiona mwanamke ambaye anafurahia Watanzania kumwaga damu, unless huyu ni mchawi. Huyo lazima tu awe mchawi ama awe tu ni mtu ambaye tu yani ametumwa kutoka kuzimu. Ama awe ni jini ama awe ni mwanamke jini. So labda tunauliza na Watanzania mtuambie, huyu Mama Suluhu ni mama jini ama Mama Suluhu ni mama wa aina gani? Maana tunajua kwamba tu jini ndio linaweza kwamba kufurahia kunywa damu za watu. Na sasa kama ni mama, kama jamani, mbona ana roho za jini jini hivi? Mbona ana roho za kishetani shetani hivi? Je, huyo mama ni jini ambalo limekalia kwenye kiti ama ni nani ambao Watanzania kwamba tu ni vizuri mfanye utafiti mjue ni nani aliye katika kwenye kiti. Maana huyo si mwanadamu kabisa. Si mwanadamu kabisa. Roho aliyo naye ni roho ya kishetani, roho si ya kiungu kabisa. Mama ambaye amekalia kiti na anafurahia wa damu za watu zikimwagwa pale, mama ambaye hana huruma. Tulikuwa tunamuona Magufuli kwamba wakati ambapo mtu amemwendea Magufuli kama amedhulumiwa, Magufuli alikuwa anasema mwacheni aje, mwacheni aje aseme shida zake. Lakini naona Mama Suluhu, Mama Suluhu ama Mama Dhuluma, sijui mtamuita Dhulumu, Mdhulumu ama Dhuluma. Mama Suluhu. Mama Suluhu anapoona mtu ako na shida na analia, anasema mtoeni huko nje, mkamsikize huko nje. Sasa tunashindwa kwamba huyu mama ni roho aliyo naye ambaye si ya kiungu kabisa. Mama ambaye hana huruma kabisa, ati mtoeni huko nje mkamsikize huko nje. Mama Suluhu, tafadhali tunakuomba na tunakuomba kwa unyenyekevu. Jiuzulu, achia kile kiti cha Watanzania, maana tayari umepimwa katika mizani na imeonekana kwamba haujaweza, uongozi wako umewekwa katika mizani na ya kabisa imeonekana kwamba hauwezi kuwa rais katika nchi ya Tanzania. Hivyo tunakuomba tu Mama Suluhu Hassan, jiuzulu, achia nchi ya Tanzania, wafanye uchaguzi wao kwa imani, wajichagulie mtu anayependa. Maana unapoongoza katika mabavu mahali pale na haupendwi, pia maisha yako yatakuwa hatarini. Hata wewe si mwanadamu tu, jua kwamba unapodhulumu mwanadamu mwingine, hata wewe ni mwanadamu tu. Unapowatakia mabaya, pia kuna mabaya ambayo unajichimbia mwenyewe, kwa sababu wewe huwezi tembea kwa amani. Na hakuna mtu ambaye amepangiwa kuishi dunia hii miaka hadi milele. Kwa hivyo maovu unayofanyia watu pia yatabisha mlangoni mwako. Mama Suluhu, una watoto, vile unavyofanyia watoto wengine, watoto wako pia jua hivyo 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 tu, hivyo ndivyo watakavyofanywa, kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na hiyo damu ya Tanzania, kwa sababu inalia, najua kwamba hiyo damu itakutesa Mama Suluhu. Damu ya Watanzania itakutesa. Jinsi umetesa Watanzania, damu ya Watanzania itakutesa. Na najua kwamba Mama Suluhu, unaponisikiza, mimi ninaongea kama mtumishi wa Mungu, na kwamba mbingu haijakukubali, mbingu haijakukubali, Mungu hajakukubali mahali pale. Hivyo achia nchi ya Tanzania, maana usipoachia, usiache Watanzania waomboleze kifo chako. Usiruhusu Watanzania waomboleze kifo chako. Hivyo Na kuomba kwa wema, jiuzulu, achie nchi ya Tanzania, wajichagulie rais wanayependa.
Na mtumishi wa Mungu, labda wafikiria kwamba kujiuzuru kwake Samia Suluhu kutaleta jambo lolote nzuri? Manake hata iwapo watajiuzuru, kuna mambo ambayo wanafaa wabadilishwe pale, manake hata kama atatoka pale, kuna kile ambacho wananchi wanalilia, mabadiliko ya katiba.
Kuna kitu kimoja, Mama Suluhu akiingia mahali, maanake Mama Suluhu tu ndio kizuizi, pingamizi kwa katiba. Mama Suluhu ndiye pingamizi kwenye katiba. Mama Suluhu akiondoka pale, atakayeingia pale, atakayechaguliwa na wananchi, najua kwamba amejua tatizo la wananchi, amejua shida ya Tanzania, naye atakapoingia pale, ninajua kwamba ataruhusu katiba ibadilishwe, na itakapobadilishwa ile katiba, Watanzania wapate haki yao. Watanzania kwamba wawe na haki yao ya kuchagua mwenye anayetaka, wawe na haki yao mpaka ya kuzungumza, wawe na demokrasia ya kuzungumza. Maana sasa Tanzania wanaishi kama watumwa katika nchi yao wenyewe, wanaishi kama watumwa. Kuna wimbo waliimbiwa na Rose Muhando kwamba tumekuwa watumwa katika nchi yetu wenyewe, na ni kweli Watanzania wamekuwa watumwa katika nchi yao wenyewe kwa mikono ya huyu Mama Suluhu Hassan. Umefanya Watanzania kuwa watumwa. Ndiyo kweli walikuchagua mahali pale wewe watawale, lakini umewafanya Watanzania kuwa watumwa. Na iwapo wewe umewafanya Watanzania kuwa watumwa, ina maana kwamba wewe mahali pale kile kitu ambacho umekalia hakikufai, hakikufai kidogo, hakikufai, na kile kiti ni hatari. Kile kiti umekalia ni moto. Kile kiti Mama Suluhu umekalia ni moto, kwa sababu kile kiti kitakutapika. Kile kiti kitakutapika. Kwa hivyo narudia tena, achia nchi ya Tanzania kwa amani. Achia nchi ya Tanzania kwa amani. Kile kiti ulichokikalia kitakutapika wewe mwenyewe Mama Suluhu.
Sasa hivi tunaye Tundu Lissu ambaye hatujapewa information kwamba ameachiliwa ama hajaachiliwa. Wafikiri kwamba itakuwa na utofauti mkubwa iwapo the upinzani ambaye ni Tundu Lissu atazungumza na Samia Suluhu, ingawaje zile information tunapata ni kwamba Samia Suluhu hataki mazungumzo. Labda nje ya Tanzania elekea wapi?
Kuna kitu ambacho nitazungumzia kwa sababu Mama Suluhu hataki ushauri wa mtu yoyote. Mama Suluhu anaamini ushauri wake ndio mwisho. Anaamini kwamba yeye ndio kila kitu. Yeye ndio kila kitu, yeye ndio mwisho wa Tanzania, yeye ndio Mungu wa Tanzania, yeye ndio nini kila kitu pale katika nchi ya Tanzania. Na mazungumzo yake na Tundu Lissu sidhani kama yatatukia, kwa sababu jambo la kwanza, Tundu Lissu akitoka kule gerezani, maisha yake yapo hatarini. Na iwapo kama ataondolewa, atatoka gerezani, unless atoke gerezani na aende mafichoni katika nchi nyingine tofauti, ama apatiwe ulinzi wa kutosha. Maanake atakapotoka mahali pale, Mama Suluhu niko na uhakika kwamba anaweza kumuua yule Tundu Lissu, kwa sababu Tundu Lissu ndiyo watu wanayependa sana, wanapenda sana tu, wanampenda sana Tundu Lissu. Na kwa sababu katika nchi ya Tanzania mtu hapatiwi security, upinzani haupatiwi security. Tundu Lissu akitoka pale maisha yake yatakuwa hatarini. Hivyo sidhani kama kutakuwepo na maongezi yoyote kati ya Tundu Lissu na Mama Samia Suluhu, na kama yanaweza kuwepo unless tu kwamba nao sasa Mama Suluhu kama atakuwa sasa amejiuzulu kuwa rais, wa uchaguzi mwingine ufanywe, maana akiwa tu ameketi kwenye kiti kile ni hatari pia kwenye upinzani. Upinzani wamenyamazishwa vinywa vyao, hawawezi ongea Mama Suluhu akiwa mahali pale, anawanyamazisha, anawafunga midomo yao. So Tanzania walimchagua, waliruhusu hatari katika utawala wao. Waliruhusu mtu ambaye ni hatari sana katika utawala wao. Maana yule mama akiendelea kuwa pale zaidi ya miaka miwili, Tanzania watakuwa wamepita katika moto. Tanzania itakuwa imepita katika moto. So Tanzania sio nchi huru kwa sasa, sio nchi huru.
Kuna fununu huenda pia Samia Suluhu akajiuzuru, lakini bado akaachia mtu wa familia.
Labda kule Tanzania wanafaa kufanya nini wasiingie kwa shida wakidhani ndio wametoa shida?
Tanzania mimi naona kitakachoendelea sasa, kitakachotokea katika nchi ya Kenya, manake raia wa Tanzania wameghadhibika sana na Mama Suluhu, na maandamano yatakao kuwa mahali pale, inawezekana kwamba yakamwezesha Mama Suluhu ku resign katika urais wake, kujiuzuru, na kitakachotokea naona kwamba hata atakayeachiwa pale pia atapita katika hali ngumu, na naona kitakachofuatia ni Tanzania itabaki katika mikono ya jeshi. Itakapopaka katika mikono ya jeshi, basi ndipo sasa wataandaa uchaguzi wao kwa amani, maana mradi tu Samia yuko mahali pale, hakutakuwepo na uhuru wowote wa kufanya uchaguzi mwingine, ama hata hakutakuwepo na uhuru wa mtu kukalia kile kiti kwa amani. Na hata kama ndio hatajiuzuru kwa kupenda kwake, atajiuzuru kwa sababu ya shinikizo la watu na pia ya mataifa kutoka nchi za nje, ajiuzuru. Na ili sasa uchaguzi ufanyike kwa amani, itabidi kwamba nchi ya Tanzania ibaki katika mikono ya jeshi. So sijui kama kuna la ziada.
Labda tukimalizia swali la mwisho, labda kesho kunayo.